Tanzania. Ni mengi amenigusa mimi mwenyewe. Katika sekta ya afya amegusa, hospitali zimejengwa, huduma zimepatikana, akina mama wamepata msaada, madarasa yamejengwa, wanafunzi wamepata elimu iliyo bora. Vile vile tunasoma sawa, tupate elimu, lakini kwa ajili ya nini? Tupate ajira za kudumu na hata zile ambazo si rasmi. Watu wengi wameingia katika ajira. Tumeona mwaka huu ameongeza ajira kwa sehemu kubwa sana kwa ajili ya watoto wetu wadogo au watoto wanaosoma mashuleni. Ni wengi wamesaidika, nadhani kila mmoja ni shahidi. Sisi ni kina mama, kina baba pia wapo. Jamii yetu tunasema ni 50 kwa 50.
Amezidi kuimarisha muungano wetu wa Zanzibar na Tanzania bara, hususan katika suala hili ambalo limeibuka, masuala ya COVID haya, ambapo Zanzibar tulipata ile asilimia ambayo inatakiwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar na Tanzania bara zimezidi kuimarika na zimezidi kuleta mafanikio.
Sisi kama wanachuo katika maeneo yetu ya mikoani, kupitia Chuo Kikuu Huria hiki tumekuwa chachu kwa wanajamii kwa kutoa maoni na mawazo namna bora ya uendeshaji ya masuala ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na masuala ya mifugo, kilimo. Kwa elimu hii imekuwa ni tunu kwa jamii, hasa kwa kuitumia kufanya masuala mbalimbali ambayo yanaisaidia jamii katika masuala ya shughuli za kiuchumi. Lakini pia tutumie fursa hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha miaka miwili kwa kuendelea kutoa mikopo ya elimu ya juu na kuona wanachuo kupata asilimia ambayo inahitajika na kumwona mzazi mnyonge, ambao wazazi wengi, watoto wengi wanachuo ambao wanatoka kwenye familia maskini, imekuwa ni faida kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, aendelee kuona sekta hii ya elimu kwa kuiangalia kwa jicho la pekee, kwani elimu ndiyo njia pekee inaweza kukomboa Watanzania katika masuala mbalimbali ya kiuchumi. Ninukuu usemi wa baba wa taifa, aliwahi kusema, utajiri wa kwanza kwa mwanadamu ni kuwa na fikra chanya ambazo zitaweza kumbadilisha katika jamii yake anayoishi na kuwa na nguvu kubwa ambayo inaweza ikamuondolea janga la umaskini, maradhi pamoja na magonjwa. Kwa tuendelee kumpongeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aendelee kuona swala hili la elimu, pia aiangalie kwa jicho la kipekee Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, kwa kuwa chenyewe kipo katika maeneo yetu ya kila mkoa. Namna ya accommodation ya kujiendesha katika swala zima la elimu, hasa wakati wa mitihani.